Bila shaka tumesoma aya ya Qur'ani katika Suratul Isra aya 9. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema inna hadha alqur'ana, hakika Qur'ani hii, yahdi lillati hiya aqwa, inaongoza katika lile lililonyooka zaidi. Na hasa hiyo ndiyo maana ya neno aqwa, lililonyooka zaidi, lililokaa sawa sawa zaidi. Na tukiitizama Qur'ani kwa hakika ina miongozo katika mambo mengi ya kimaisha. Kwa hivyo Mungu anaposema kwamba Qur'ani hii inaongoza katika lile lililonyooka zaidi, ambalo halikutajwa maalumu kwamba ni lipi, bali makusudio ni kwamba katika kila linalohusu maisha ya binadamu Qur'ani hutoa muongozo ulionyooka zaidi. Kwa hivyo ikiwa tunazungumza juu ya utamaduni wa binadamu, ustaarabu wa binadamu, basi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa, katika hilo la ustaarabu, utamaduni, maadili, tabia, Qur'ani inaongoza katika lile lililonyooka zaidi. Na kama binadamu anahitajia utamaduni utakaomfaa katika maisha yake, basi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Kama binadamu anahitajia uchumi mzuri utakaomsaidia yeye kama mtu binafsi au jamii ya kibinadamu, basi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Qur'ani hii inatoa mwongozo ambao umenyooka zaidi. Na utatizama neno aqwa namna ilivyotumika, na kwa wale wanaosoma lugha ya Kiarabu wanaweza kuelewa kwamba linapotumika neno hili linamaanisha kwamba ukilinganisha na miongozo mingine, huu ni aqwa. Kwa wale wanaosoma Kiingereza huitwa kuwa ni superlative, kwa maana ya kwamba ikiwa kuna miongozo zaidi ya mmoja na tunataka kuilinganisha, basi Qur'ani ina mwongozo ulionyooka zaidi, uliokaa sawasawa zaidi katika utamaduni wa watu na maadili yao, katika ustaarabu, katika uchumi wa watu, katika siasa ya watu, katika mambo yoyote ambayo binadamu wanayahitajia katika maisha yao. Qur'ani inaongoza katika lile lililonyooka zaidi. Kwa hivyo hii ni imani ya Waislamu na hakuna Muislamu asiyeamini hivyo. Na ndiyo maana kuwa tunaikumbatia Qur'an, ndiyo maana kuwa tunaiheshimu Qur'an, kwa sababu kama tunahitajia sheria bora yenye maslahi na binadamu, yenye kuweza kumtengeneza binadamu, basi sheria ya Kiislamu ndiyo sheria ambayo inaweza kumtengeneza binadamu, ikatengeneza self discipline, akawa na nidhamu, kwa sababu ile sheria ina maambatano na akida. Si suala la sheria tu, ni sheria pamoja na kumwangalia aliyeweka sheria. Kwa hivyo ile nidhamu inayoweza kutengenezwa na sheria ya Kiislamu ni nidhamu ya hali ya juu, si sawa sawa na nidhamu na sheria ambayo si ya Kiislamu. Mtu anaweza kuogopa ile adhabu anaweza kuipata wakati ule tu, lakini kwa kuwa wale wasimamizi wa sheria hawapo, anaweza kukiuka sheria. Lakini inapokuwa imeambatana na akida, ina maana kwamba inaweza kujenga nidhamu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yule aliyeiweka anamuona mtu popote alipokuwa, na yule anayeamini sheria hiyo anaamini kwamba aliyeiweka anamuona. Kwa hivyo anajenga ile nidhamu ya hali ya juu. Kwa hivyo inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwa, hakika Qur'ani hii Inaongoza katika lile lililonyooka zaidi ukilinganisha na mengine.